Amen. Bwana wa Sabato asifiwe.
Amen.
Losunot Kiptaiyatab Sabato.
Amen.
Kwa majina yangu ni Jonah Waitage.
Jonah arap Waitage.
Natoka katika kanisa la Kericho GK Main Prison.
Bunu inendet kanisetab Kericho Prison.
Na nyumbani natoka katika sehemu ya Bomet.
Inendet kobunu olimbo Bomet.
Bomet East.
Bomet nebo Cherongo.
Mahali panaitwa Kaporuso.
Ole kikuren Kaporuso.
Kanisa la Kaporuso.
Kanisetab Kaporuso.
Kule kule Kembu.
En olimbo Kembu.
Na district yetu ni Mulot.
Ako district nenywan nebo kanisa ko nebo Mulot.
Lakini siku hizi mimi ni mwenyeji wa Kericho.
Ako inendet ko meng'indetab Kericho en inguni.
Kwa dakika isiyozidi 20,
En dakikoshek chemosire 20,
nataka tuweze kuwaza kitu kimoja.
Kemoche kinam ng'olyon.
Natumai nikiharakisha huyu ndugu msione vibaya.
Kotochokyigei komoker ra.
Lakini sisomi mafungu mengi.
Lakini masomoni sirutik chechang.
Nitasoma kama mawili.
Asomoni oeng.
Na pengine tubatize na ingine moja.
Mara akibatisan choto agenge.
Lakini mafungu makuu ni mawili.
Lakini che echen ine sirutik
Moja katika Agano la Kale.
En arorutiet neos.
Na moja katika Agano Jipya.
Ak agenge en arorutiet nelel.
Na yote itakuwa ni sura ya 10.
Ako tugul koitetab 10. Ko kurgetab 10.
Lakini usiulize ni kitabu gani maana nitakupa.
Lakini matiteb ile kitabut ainon Ako anomen tebutiet.
Lakini naanza na swali. Ni wangapi wamewahi omba kitu na hujawahi jibiwa?
Ata biik chekikosom kiy ako tom kai kewolchi?
Kwa kuonyesha mkono, ni wangapi wamewahi omba lakini hawajawahi pata majibu?
Ng'o en eut netom kai konyor walutiet en sait nekasom?
Ama mmewahi jibiwa kila kitu mnaomba?
Anan kikekonok tuguk tugul chekiosom?
Ni lugha hawaelewi ama watu hapa huwa hawaongei?
Hiyo sitatafsiri.
Kateb ale,
Ameuliza.
Wacha tu, nitauliza tu kwa lugha yote mbili.
Haya.
Atebe ale, ata chekikosa kiy akosom Jehova kiy ako tom kai kewolchi? Nde eut barak. Haya, nauliza hivi, ni wangapi wamewahi omba kitu wakaomba Mungu akawapatie kitu lakini hawajawahi jibiwa? Mkono juu.
Ata biik chekisom kiy en Jehova kotom kai kikoi?
Kwa hivyo mko pamoja na mimi, eh?
Kimi kibagenge.
Umewahi jiuliza kwa nini?
Kioteben kole amune?
Ama ulisema tu pengine Mungu hakutaka kujibu?
Anan kiimwa kityo ile mamach Jehova kowol?
Ama pengine hii haikuwa mapenzi ya Mungu?
Anan kiker ile mamaketab Jehova?
Leo hii nataka tugundue tu siri moja.
Ye raini Amoche keker ung'otiet agenge.
Kuna siri nyingi, Lakini ukianza na hii ya kwanza, pengine milango yako yote leo yatafunguka.
Mi ung'otik chechang. Lakini kotinamen netai Koyotokse ortinwekuk tugul manai chi.
Kitabu ni cha Kutoka.
Kitabutab Komong'u.
Kutoka ni sura yake ni ya 10. Mnakumbuka nilisema ni sura zote ni za 10.
Komong'u 10.
Kutoka sura yake ya 10 aya ya 24 mpaka 26.
24 akoi 26 en Komong'u 10.
Kutoka, nitasoma labda haraka kwa Kiswahili alafu pia kwa Kikale atasoma. Wacha nisome mfululizo. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana na kondoo zenu na ng'ombe zenu waachwe, watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Musa akamwambia, lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na sadaka za kuteketeza, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hakutasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana imempasa kumtoa katika hao, tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho imetupasa kumtumikia Bwana.
Ak kikur Farao Musa kolenji, oba oboisiechi Jehova ak obakakte nekwok ak tukwok kotebi ak omut lagokwok ak ichek. Ak kile Musa, kanyol ikonech chekienye ak kokochinoik chekibele sikobit keenychin seiwek Jehova Kamuktaindenyon. Kikwerie ak kwotisiekchok ak ichek, mang'etu akot agenge, amun choto chekikwerie sikeboisiechinen Jehova Kamuktaindenyon. Ak makingen kit nekanyol keboisiechinen Jehova akoi tun keit oloto.
Bwana Yesu asifiwe. Mnamjua Musa ama mnamsikia?
Ongen Musa anan okose?
Nataka tuongee juu ya mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu.
Kimoe keng'alal akobo chito nekiyote Jehova.
Musa huyu aliitwa kuwa nabii, si kwa sababu ya usomi, si kwa sababu alitoka familia kubwa, si kwa sababu alikuwa anajulikana katika jamii, lakini tu kwa sababu moja: Mungu anapokuteua
Musa ni kikikur inendet koik maotiot. Makele kikisoman. Makilen kele kibunu kapchi neo. Makile kikinaat en kapchi. Lakini amun en kit agenge. Yekakolewenin Jehova
haoni historia yako.
komakere atindioning'ung.
Musa hakuwa anajua kuongea vizuri.
Kimakongen Musa kong'alal komie.
Kuna wengine wanasema alikuwa kigugumizi.
Miten biik alak cheng'ololi kole kiime ng'alek en ng'alalet.
Mwingine anasema ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye labda hata hakuwa anajua kuongea.
Ibwote biik alak kole mara ko chi nimongen kong'alal.
Ni mtu ambaye pia hakuwa na elimu.
Kimokotinye somano.
Ni mtu ambaye kitu kizuri alikuwa anajua ni kuchunga kondoo.
Kit nekingen kityo komie Musa ko korib ng'ororek, kechirek.
Lakini alipokuwa anaitwa na Mungu akakubali na akawa mtumishi wa Mungu.
Lakini kingokur Jehova koyan ako kiek kiboityotab Jehova.
Baada ya Mungu kumteua na kumpeleka kule Misri kutoa wana wa Israeli kutoka utumwa,
Kingokakolewen Jehova akomut emetab Misri komong lagokab Israel en otwoknotet,
Mungu akamwambia nenda nena na Farao, mwambie watoe watu wangu wa Israeli
komwochi Jehova kole ui ong'ololchine Farao ak imwochi ilechi amonde lagokyuk Israel asikobit koboisiewon en ong'atet.
wanitumikie jangwani. Ijapo Mungu alimtia moyo wa Farao kuwa mgumu,
Nganda kokinde Jehova muguleldab Farao kouit,
lakini ilibidi Musa afanye jukumu
lakini kiyai Musa ng'olyon
ya kuenda kufanya miujiza ambayo Mungu alimtuma.
kobo kwai kwong'utik chekiyokto Jehova koyai,
Lakini kitu kinanishangaza ni hili.
lakini nekeyon akwong ko kinoni.
Farao mwishowe anamwambia Musa,
Mwoe Farao en let Musa kolenjini oba.
aendeni. Lakini mtaenda na nani?
Kelechi ara obendi ak ng'o?
Mara ya kwanza akamwambia, msiende na watoto.
Kelechi netai matoba ak lagok, loo olin.
Ni mbali. Huko mahali mnaenda ni mbali.
Kele ole obendi ko loo.
Wacha watoto wakae nyumbani, wataumia barabarani.
Ngotebi lagok ii amun ng'etos betos en oret.
Musa akasema, tutaenda sisi na watoto wetu.
Kole Musa kibendi echeket ak lagokyok.
Akasema sawa.
Kelecho sawasawa.
Mkienda na watoto ni sawa, mtawabeba, mtaweka kwa gari, mtaweka kwa bodaboda.
Ngotoba ak lagok ko kararan ii amun onde batai anan onde karisiek, imuch onde boda.
Lakini ng'ombe si mshike mfunge hapo nyumbani na kondoo.
Ani tuga kele amobakach kityo ak ng'ororek kechirek.
Musa akasema sikia, na ninataka mjue ndio siri ya maombi.
Komwa Musa kouni ak amache onai ung'otiet nebo saet anyun.
Mjue ninaongea juu ya siri ya maombi, eh?
Amache inai ile ang'ololen ung'otietab saet, mebet en oret.
Usipotee. Kwa hivyo Musa akasema, Farao sikia sasa, tutaenda sisi na watoto wetu na ng'ombe wetu na kondoo wetu.
Komwa Musa anyun kole ii, kero Farao, kibendi echeket ak lagokyok ak tukyok ak kechirekyok.
Kitu cha kuajabisha, Farao anaambiwa ya kwamba hata kwata za ng'ombe wetu.
Kit nebo kwong'ut anyun ii, kemwochi Farao kelenji akot segeikab tukyok.
Mnajua mjui kwata nyinyi?
Ongen ole mongen segeik.
Kwa sababu labda uko na ng'ombe moja ama mbili, hata hauna punda, hata hauna kondoo, kwa hiyo hujui kwato.
Mara itinye teta agenge ako metinye sikiriet, metinye akot kechiriet, lakini mengen segei.
Ng'ombe ambao umewalisha kwa boma yako amekaa muda mrefu
Teta nekiibai en bomeng'ung kasarta nekoi
mpaka anaanza kupoteza meno.
kotakai kobet kelek
Hata akikula nyasi unaona anafanya
ne ngwome suswek kwome kounon akwame mutyo
na anakula pole pole, na anataka ile nyasi yenye imewekwa nzuri, nyepesi nyepesi, hataki ile imekauka.
akochenge suswek chon momoe cheyomyotin.
Ng'ombe huyo anapotembea anatembea pole pole kwa sababu kwata imerefuka.
Tanyata ko ngowendi kowendi kounon amun kikokoit segeiyot.
Hata ule punda amebebewa sana, unaona anatembea hivi, ana kwato ndefu.
Ako sikiriet nekikeloisen missing ikere ole wendito ko amun tinye segeiyot nekoi.
Inabidi wakati mwingine hiyo kwato inakatwa
Sait age ketile segeiyondonoto asikobit kokararanit kokeny, sikobit kwo komie.
ndio ikuwe fresh, atembee vizuri. Musa akasema hata hizo kwato yenye tulitupa hapo chini tutabeba twende naye, kwa sababu hatujui Mungu anahitaji nini.
Komwa Musa anyun kole ako segeichoto kikiwirte keibe asikobit keib amun makingen kele moe nee Jehova.
Unaweza ukaniuliza hivi, kwani hiyo iko na relationship gani na maombi?
Imuch itebenan anyun ile ii, kele choto ii kotingdogei ano tilyandi ak saet?
Yaani sigikab tuga chon kakitil ak kewirta.
Kwato za ng'ombe ambazo zimekatwa zikatupwa,
Ot kuinoik chombo teta chon kiketil ak kewirta.
hata na pembe ambazo zimekatwa kwa ng'ombe zitupwe.
Omoche otit obooten Jehova iman iman.
Sasa tutabebana nazo tena kumwomba nayo Mungu.
Kristianichu miachen metoekwok iman iman.
Wakristo, vichwa vyenu vizuri kweli?
Yaani tuguk chekotile chebo sigik chebo teta makiame ot ng'okto komaame.
Yaani kwato mpaka hata mbwa hawezi kula, mbwa atabebana nayo mpaka aitupe.
Ibote ng'okto kokowirta. Ndakoeke
Kama ingekuwa ni mifupa,
Kataibe ng'okto sikwa komi lagok kwome.
ingekuwa hata mbwa anabeba aweze kwenda kulambalamba, lakini kwato ambazo mbwa hawezi kula.
Sigei tuguk chemamuch ng'okto. So ndio Kristiani chu.
Nini wa Kristo?
Musa akasema, hatujui ni nini Mungu atakapohitaji pale.
Komwa Musa kole makingen kele nee nemache Jehova en yun.
Sikia siri hii mpendwa.
Kes anyun ung'otioni nekitupche.
Katika ibada yoyote ya Mungu kuna vitu tumeviacha
En saet age tugul nekisoe Jehova komiten tuguk chekikemete nekataeku choto ung'otiet nebo saenyon.
ambavyo vingekuwa ni siri ya maombi yetu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10.
Kitabutab Boisionik 10, 10 en Boisionik,
Kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 10, nasoma aya ya kwanza mpaka tu ya 4.
10 en Boisionik, asomani 1 akoi 4.
Neno la Bwana nitakuuliza, alafu ndugu atasoma Kikale.
1 akoi 4.
Palikuwa na mtu wa Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi wakati wa saa 9 mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akasema, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Bwana Mungu.
Kimi chito age Kaisaria nekikuren kainenyin Kornelio, neki kiptaiyatab bokol nebo luget nekikikuren luget nebo Italia.
Ehe. Ehe.
Chito nekikonyiti Jehova ak koiywei inendet koboto konyin tugul, nekikochin biik kokochinoik chechang' akosoe Jehova kotugul.
Eh. Ehe. Ehe. Eh. Ehe.
Kiker en ng'ong'utiet kimni olobo sait 9 nebo bet malaikayatab Jehova konyonjin inendet akolenji Kornelio.
Eh. Ehe.
Ak kingoker inendet mising en kaiweisiet kole, tos nee Kiptayandani?
Mhm.
Kolenji, kikoit barak sautikuk ak kokochinoikuk koek kabwatet en taitab Jehova.
Naongea juu ya mtu mmoja.
Ng'alek chon chebo chito agenge,
Naongea juu ya mtu mmoja anaitwa Cornelius.
ang'ololen akobo chito nekikuren Kornelio.
Kornelio huyu alikuwa ni jemedari wa askari.
Kornelio ni ko ki kandoindet nebo luget.
Na mnaweza uliza askari anaokoka?
Mache tot iteb ile tos askarindet kosiku.
Okot ane aboisie en komosta nebo tiong'ik.
Akot ine huyu anatumikia wanyama wa mwituni.
Kiokas chekilelen Kapkem.
Umesikia hilo ni jina?
Kapkem ko asikarik ana temik?
Au ni askari ama ni walinzi ama wakulima?
Ana temik. So makisiku echek.
Kwani sisi hatuokoki?
Kisiku ee.
Tunaokoka
Okikiyan Jesu ine kochut muguleldo kole sip.
na tumemkubali Yesu aingie rohoni ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Cornelius alikuwa amemjua Mungu
Kornelio huyu alikuwa kiakonai Kornelio ni Jehova akimako inegen, ki inendet ak konyin tugul.
na sio yeye peke yake, ni yeye na nyumba yake kamili. Lakini kitu cha kushangaza ni hiki, hata kijiji chake Kornelio alijulikana ni Mkristo.
Lakini kit nebo kwong'ut ko ni, akot en kokwenyin ko kinaat Kornelio ko Kristianindet.
Kwa nini?
Amune?
Alikuwa anawapa watu zawadi.
Kikochin biik kokochinoik.
Yaani alikuwa anatoa sadaka zake za kupea watu.
Kiicheru inendet kokochinoik kokochi biik.
Na hapa kanisani alikuwa anatoa matoleo pia.
En kanisa ko kikoito sadaka kokeny.
Okay. Kwa hivyo Cornelius hakuwa anachukua zaka ya Mungu anapeana.
So kelenen kele kimukocheru zaka kokoito.
Kuna Wakristo hapa kanisani ambao wanasema si lazima nipeleke zaka kanisani.
Miten Kristianik chemi kanisa chemwoe kole malazima akoito zaka en kanisa.
Nitaenda kusaidia wasiojiweza.
Ile awendi bokochini chemoimuchegei.
Yaani unachukua pesa ya mwingine unapea mtu mwingine.
Inome rabinikab age ibekochi chito age.
Ya Mungu mpatie Mungu, yako sasa saidia naye watu.
Chebo Jehova ikoi Jehova, ko chekuket anyun itoreten biik.
Kornelio akachukua ile iliyo yake akasaidia watu kijijini.
Konam Kornelio chekichechik akotoreten biik en kokwet.
Akachukua ile ya Mungu akaleta kanisani.
Konam chebo Jehova akoib kobwa kanisa.
Neno la Bwana linaniambia Cornelius alipoenda kuomba saa 9 mchana.
Mwoe ng'olyotab Jehova kouni, kingwo sait 9 kosa Kornelio koskoleng.
Ni wangapi wanarudi saa 9 mchana kanisani?
Ata biik chewekse sait 9 koskoleng kanisa?
Usiweke mkono juu. Ninajua kuna wengine hawarudi huko kanisani Kericho, lakini hapa wanarudi.
Matinde. Angen ale mi chemawekse en Kericho olin, lakini angen ale mi wekse en yu.
Huko mahali hawarudi, sijui watajibiwa lini maombi yao.
En olin mawekse biik, mongen ale kiwolchin au saet.
Akili yangu haiko hapo, iko kwa Cornelius.
Kamakomi metinyun yoton, ami Cornelius.
Cornelius akaambiwa maombi yako na sadaka yako imefika mbinguni.
Cornelius Kako kole kakoit kokochinoikuk ak sautikuk kipsengwet.
Kwa hivyo Musa anasema nini?
Komwoe ne anyun Musa?
Kabla hatujaenda ibada, tutaenda sisi na watoto wetu kama Kornelio alipoenda na familia.
Kotomo kebe saet kebendi ak lagokyok kou ole kiwendi ak Kornelio ak konyin ak nebo oeng konyolu kebe ak tugukyok ak kechirekyok ak tugukyok
Ya pili, lazima tuende na mifugo wetu na kondoo wetu na ng'ombe wetu, mpaka kwata za ng'ombe wetu tunaenda nazo.
ak segikab kelyekab tugukyok kebendi tugul.
Kwa nini Wakristo wengi maombi yetu haijibiwi?
Amune simakonu saetab Kristianik chechang anyun?
Jambo la kwanza, sisi tunaacha mifugo,
Ng'oliot nebo tai, kibokochi tugukyok
yaani ng'ombe na kondoo, lakini tunakuja na kwato.
kiagikyok tuga ak kebwan ak segeik.
Wacha niweke Kiswahili.
Nonde Kiswahili
Huyu aende Kiswahili, mimi niweke Kikale ndio uelewe vizuri.
nangewal.
Yaani kibwone kanisa
Tunakuja kanisani
ak segik chon kiwirto.
tukikuja na kwato hizo ambazo zinatupwa,
Ak iteben lagok ile lagochu
alafu nawauliza watoto, watoto, unaanza kutingiza mfuko, unaanza kufeel kwamba kuna senti.
inam mabuket ikas karakin iwe siling 5 chono uon meboisien en nusu.
Kibet achukue shilingi 5, shilingi 1 haifanyi vizuri.
Koech siling 5 kerono siling 5 ongeib kanisa lagok.
Kwa naye shilingi 5, Jerono naye shilingi 5.
Kole chepyoset boyondonyin iwe umekonon ane.
Mama atasema mbona na mimi hujanipea?
Kami 20 nekami yoi.
Anasema kuna 20 ilikuwa hapa.
Ak iwaisir ile family.
Na uandike kwamba ni ya familia.
Kero ma Jehova nekeipchin chenji.
Si Mungu analetewa change.
Isomsei kotakaibanan.
Utaendelea kuomba mpaka unakuwa maskini.
Koikoker bichun iko chun kiking'at.
Wale walidanganywa.
Kelen tou ubarikiwe.
Ele cherun sikobit kiberurin.
Ak kelen panda mbegu.
Ak kele min kol kesutik.
Amu makiberure iman ole ongecham ine. Tos makiberure bichoton?
Kwani wao hawabarikiwi?
En bichon bo koron, kokiibwote kole Sabato ko koron.
Wale watu wa kesho
Imoche imwa ile makiberure iman?
wao hawabarikiwi kweli?
Amune simakiberure chebo Sabato, Kiptaiyatab Sabato?
Kwa nini wale wa Sabato hawabarikiwi vile wanaobarikiwa wale?
Amun kikeipchi Jehova chenji
Kwa sababu Mungu ameletewa change.
chon kong'etu.
Ile hayo ni mabaki.
Chon katakwale lakwet sweet.
Vitu ambavyo mtoto angeenda kununua nayo sweet ni hizo ambazo tunamletea Mungu.
Ko choton chekeipchini Jehova. Ak kebwan komie.
Alafu tunakuja vizuri.
Mali yako sasa.
Tunakuja hivyo.
Kere bo lakwet chon cheurerene mobo Jehova.
Hiyo sio ya Mungu, ni ya mtoto kuchezea.
Kotilelonu mali yako machechiket chon bo lagok.
Hata unamwitia Mungu lakini si ya Mungu, ni ya watoto.
Mende okot basiait amun mayome betitoi basiait konait yun.
Usiweke hata kwa bahasha kwa sababu inaingia kwenye kona ya bahasha.
Kiling.
Tunarusha hapo ndani.
Kero Jehova kasetwech Kamuktaindenyon.
Alafu tunakuja hapo tunamwambia Mungu utusikie maombi.
Kole kwany kerkei ak Cornelius.
Je, tunauliza ni sawa na Kornelio?
Kobore koker malaikaisiek kole kiibe ripot ne?
Kuangalia kwa malaika wanasema hakuna ripoti tutakayobeba.
Mami tuga wewe.
Hakuna ng'ombe.
Mara malaikaisiek ile mongen kainet kit nekikuren age ak age.
Siwajui malaika wanaitwa nini.
Angen chemokoikwak kityo Gabriel ak Mikael.
Na wajua tu wale wakubwa wao Mikaeli na Gabrieli.
Chu iko komongen kainutik. Ot chekamutan nguni kosire 100 chemi yu.
Hata wale wamenitunza saa hii wanazidi 100, lakini siwajui.
Lakini mongen kainutik kwak.
Hawajui majina.
Lakini kit nongen kolen ko iibe nee o?
Lakini nawajua wanamuuliza wengine unapeleka nini?
Kainet inye ne akochini mobo.
Ile ni jina ambalo nitapea lakini si utapeleka nini Ezekiel?
Iibe nee Ezekiel? Kole Joshua mongen ot ale aibe nee.
Joshua anasema hapana, sijui ni nini.
Kole kaker kawirchi siling 5.
Nimeona ameweka shilingi 5.
Chu koweku en chenji amut en ndonyo.
Ile alikuwa anarushia kwa chenji kutoka kwa soko.
Ara inomdoi saat kole kotakela mara koib alak.
Sasa malaika wanajibizana wanasema tusiongeze pamoja na maombi, wacha tuendelee kuongea.
Sikia ndugu yangu, ukiangalia wafanyi biashara wakubwa hii Kericho ni Wahindi.
As komie icheket yoe biashara en Kericho ni ko Mahindi.
Kuna Wakale wangapi wana maduka kubwa hapa Kericho town?
To biikab Kipsigis ata chemi Kericho town chetinye biashara cheechen.
Haya, ngoja hapo.
Wachana na hiyo kwanza.
Ni Waadventista wangapi wa Sabato wako na mamiliki kubwa kubwa hii Kericho town?
Ngemwa kele en Kericho town ko Adventist ata chemi Kericho ak biashara cheechen.
Katika kanisa hili ni wangapi wako na biashara kubwa Kericho hii?
Akot en kanisani. Ngemwa kele tinye biik ata biashara cheechen en Kericho en yu.
Weka mkono juu. Hiyo nitakuruhusu weke mkono juu.
Inde eut barak, mami.
Hakuna. Kwa nini? Mungu wenu ni maskini?
Amune?
Ni kwa sababu sisi tulipoenda kwa Mungu hatukwenda na ng'ombe, hatukwenda na mbuzi, tulienda na watoto na kwato za ng'ombe zetu.
Oseretosi kingebe taitab Jehova ko makiba ak tukyok, makiba ak ng'ororek, kikiba ak lagok ak keib segeikab kelyekab tukyok.
Alafu tunasema nakaza mwendo mbinguni.
Ak kemwa kele akiligei awendi kipsengwet.
Lakini biashara zetu zingine zina run siku ya Sabato.
Lakini biashara alak chechoket kotesetai Sabato.
Unapigiwa simu?
Ibirun simoit?
Testai.
Endelea, endelea.
Yele ne? Ile kalul bodaini kanyun kalya katakokwe ne? Kaumia zaidi ile metebot chito nekaumia.
Boda yake imeanguka kwa sababu inafanya kazi Sabato, hata umuulizi driver bila mahindi yameiva nchini.
Korurio bandek en emet. Makiibu choton kobwa kanisa.
Hatuleti kanisani hayo, tunaletaka mabaki,
Kiibu cheng'etunonik. Koba iko ndonyo.
zingine zinaenda kwa soko.
En olinyonet ma oli.
Huko kwetu sio hapa.
Ko ndonyo ko Sabato.
Sabato ni siku ya soko kwao.
Inyoru biik
Utawapata watu
koikoi kametab Chesang bandek alak koipchi koba ndonyo.
amempea jirani mama Jesang mahindi mengine aende kwa soko.
Kor kobore takoker konyone SMS.
Alafu kidogo akiwa kanisani anaona SMS inaingia.
Yani moindo chebore flight mode.
Yeye awekangi hiyo flight mode.
Iker kole en taban.
Unaanza kuangalia upande.
Mi nelenchon alda rombo 250.
Ameambiwa kwamba anaulizwa kuna mwingine anataka niuze korokoro moja 250.
Ako kelon 270.
Na ulikuwa umeniambia 270.
Akochi.
Sasa nimpe na 250.
Ikere lele chito.
Unaona sasa anaanza kuinama kupiga simu.
Ile 260.
Ongezea ikuwe 260.
Kobore nemi komosi ni alen kamwoe sadaka.
Huyu mwingine anayekaa naye kanisani anasema
Kero makasokse saeng'ung.
maombi yako yatajibiwa.
Tupchosiechu.
Ndugu zangu,
Cornelius alisikiwa maombi yake na sadaka yake.
kikikas Cornelius en saenyin ak kokochinoikyik.
Ni nini iko kwa mfuko yako saa hii?
Ne tuguk chemi mabukeng'ung nguni?
Ni nini iko kwa mfuko unataka kupatia Mungu?
Ne chon nikoinde mabuket simoikoi Jehova?
Piga darumbini tunaposoma aya ya mwisho tuombe.
Ikwenyo. Yekisomoni nebo let sikobit kesaa.
Na hatutasoma kabla hujasimama.
Ako makisomoni kotom itonon.
Si usimame. Yohana wa kwanza, barua ya Yohana wa kwanza
Yohana netai 5.
5. Usisome, mimi nitasoma yote kwa Kiswahili na Kikale. 5:14.
5:14 Yohana nebo tai.
Mstari wa 14 na 15.
14 ak 15.
Na huu ndio ujasiri ni tulio nao kwake.
Niton ko nyikan.
Bakachi nyomwoini tugul en Kipsigis ak Kiswahili. Na huu ndio ujasiri tulio naye kwake kwamba tukiomba chochote sawasawa na mapenzi yake atusikia. 15. Na kama atusikia tuna zile haja tulizomuomba. En Kipsigis komwoe kole ang nyiganatet neketinye en inendet ngele ngot kesom kiy age tugul kou makenyin kokosech. 15. Ak ngot kengen kele kosech ketinye tuguk tugul chekikisom inendet. Utafuatilia kwa Biblia yako uone kama ni ukweli.
Isubi en Bible ngot kou noton.
Mapenzi ya Mungu.
Maketab Jehova.
Tunapomtolea anatusikia.
Yekicherchini kokosech it.
Hiyo ni Biblia kabisa.
Noto ko ng'olyotab bukuit kabisa.
Cornelius alijua hiyo siri, hata mpaka Mungu mwenyewe akatuma malaika na akatuma Petro, watu wawili, malaika na mtu kuja kumletea baraka.
Kinai Cornelius siri noto. Akot Jehova inendet koyok malaikayat ak koyokto Petero biik oeng. Chito ak malaikayat sikobit koipchi berurto.
Unafikiria baraka zenye Mungu anakuandalia leo ni chache?
Ingen ile tuguk che kakoberurun Jehova raini ko tutikin.
Hata sadaka ya kambi iko hapa.
Ako sadaka nebo kambi komi yu.
Tunavurutana.
Kichininigei.
Umewahi sikia Wahindi wakijenga temple yao?
Kiokas Mahindi koteche kanisenywan.
Ulisikia wakiitisha harambee?
Kikas kokure harambee.
Waislamu wanapojenga misikiti, umewahi sikia harambee?
Kikas Waislamu akichek yeteche akichek korikwak chebo saet. Kikas ng'alekab harambee.
Lakini sisi kulisha wageni, mimi ninaweza lisha wageni kwangu.
Lakini echek kerib toek, much arib anendet toek kwane.
Hata kuna watu nimewaleta kwangu kuwasaidia,
Keamutu biik alak kobwa konyun atoret.
na sijaitisha mchango, na wanakula, wanalala na wanavaa kwa mfuko yangu.
Amami betut nekiakur harambee. Akwamisie akoruitos akolochi en mabukenyun.
Saa hii ukikuja kwangu siitishi harambee ya kukulisha, hata kuku nitakuchinjia na utakaa hata wiki moja.
Ngitinyon konyun nguni makure harambee abain akot ngokiet aeng'un akikure akot wikit.
Lakini wageni tunaweza itisha watu wanne
Lakini kotko toek kekure biik ang'wan chebo kanisa sikiningei sikekur toretet asikobit kerib biik ang'wan en betusiek 6 kityo.
wa kanisani na tutavurutana tuitisha mchango tulishe watu wanne kwa siku 6 peke yake. Wakristo tuko na shida.
Kitinye tabu Kristianik ako ni maketab Jehova.
Na hii ndio mapenzi ya Mungu. Tunapojitolea kwa Mungu kama Kornelio, utaambiwa maombi yako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu.
Yekikochinigei Jehova kou Cornelius kemwoun someng'ung ak sadakakuk koite taitab Jehova.
Challenge Mungu na hii.
Cher Jehova ak ni.
Kuna watu walichallenge kule kwetu.
Mi biik chekicher Jehova en olinyon.
Wageni wanaposemekana wageni wa makambi, kuna wakati tulikuwa tunashindania mpaka tunavurutana kwa board.
Kele bwone toek chebo kambi ko kimi kasarta nekikisindonjinigei kot kininigei en chaibot.
Kwa sababu gani?
Amune?
Kitu tunabishania si ati kwa sababu hatujatoa.
Makilenech kele tomo kicheru, kit nekiboryechini.
Tunabishania kusema ya kwamba wewe elder ndio ulikuwa na wageni last year.
Kemwoe kele boiyotab kanisa ko inye nekiboe toek.
Nimesema wageni wanakuja kwangu wote this year.
Amoche akane raini kenyini kobwa toek konyun ako ane noribe.
Na mimi ndio nitalisha. Yaani kanisa isichange.
Matkochangan kanisa.
Lakini wengine wanasema lakini hata kama utasema ni wewe utatoa, naomba tugawanye wageni wa mara mbili.
Komwoe bichu tai kole acha amun inye neboe kepchee toek.
Mwingine anasema mimi nataka kulisha wote, si wewe ulilisha last year wote.
Komwoe akine kole acha ane raini amun koiribe kenyit konye.
Imagine tunavurutania wageni wanne watano.
Keborchinigei toechu ang'wan mut kaniset mzima biik chesire 50
Kanisa nzima watu zaidi ya 50. Wakristo, jiulize, unapotoa makambi, masadaka yako ya makambi, jiulize, unatoa kwato za ng'ombe
Kristianichu tebengei. Yeicheru chebo kambi itebengei kiy. Icheru sekeikab teta
ama ni ng'ombe pamoja na kwato zake?
anan icheru teta koboto sekeik.
Ni wangapi wanaambia Mungu leo hii?
Nata biik chemwochin Jehova raini kitomo anai ung'otionoto.
Sikuwa nimejua hiyo siri. Ninaporekebisha leo, sikia maombi yangu.
Yearekebishani raini ikas somutikyuk.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu umetupatia moyo wa kukata uamuzi. Sikia maombi yetu leo na utujibu na uponye magonjwa katikati yetu leo. Kwa wito huu tumeinua mikono yote. Baba, utubariki, tuneemeshe pamoja na nyumba zetu. Tujitoe kwanza na tutoe hata vyote tulivyo navyo, ng'ombe pamoja na kwato zake. Baba, pokea sala zetu zifike mbinguni pamoja na sadaka zetu, na utuponye kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.